Yangu siwezi,
Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, Roho.
wewe usiyeshindwa, Roho nataka, nataka mimi, nataka mimi, nataka Roho, nataka kweli, nataka moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, uguse moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo, gusa moyo wangu, moyo wangu,
Moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu,
moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu,
moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu,
moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu,
moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu,
moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo
moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu,
moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu,
moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu,
moyo wangu, moyo wangu, una siri nyingi, umebeba mengi,
moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, moyo
gusa moyo, gusa moyo, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu,
moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo
moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu,
moyo wangu, gusa moyo wangu,
moyo wangu, moyo wangu,
moyo wangu, gusa moyo wangu.
moyo wangu, wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Yesu wewe,
Wewe uketiye juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
juu yote, kitini pako, wewe peke yako Mungu mwenye nguvu,
Wewe uketiye juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
juu ya vyote, sifa wimbo, wimbo.
Wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa. Wewe ni Mungu unayestahili kupewa sifa. Asubuhi ya leo kwenye malango haya, isiwe kawaida, isiwe mazoea kwenye akili ya kila mmoja mahali hapa, bali nguvu yako itembee, bali nguvu yako itembee, hiyo nguvu ya mabadiliko katika jina la Yesu Kristo, amen. Hallelujah. Hebu.
Sema asubuhi ya leo, hiyo nguvu ya Mungu itembee juu yangu.
Itembee juu yangu.
Hiyo nguvu ya Mungu itembee juu ya maisha.
Hiyo nguvu ya Mungu Itembee juu ya maisha yangu.
Asubuhi ya leo ninakataa kabisa hiyo hali ya ukawaida.
Asubuhi ya leo ninakataa kabisa Hiyo hali.
Hebu sema naikataa hiyo hali ya ukawaida.
Naikataa Hiyo hali ya ukawaida.
Ukawaida kwenye ibada, ukawaida kwenye kazi.
Ukawaida kwenye ibada, ukawaida Kwenye kazi.
Sema nakataa, nakataa.
Nakataa. Nakataa.
Asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu, naomba unifunike.
Asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu, Naomba unifunike.
Roho Mtakatifu, naomba unifunike.
Roho Mtakatifu, Naomba unifunike.
Hatamia mahali hapa, maisha yangu, hatamia maisha yangu.
Hatamia mahali hapa. Hatamia maisha Maisha Asubuhi ya leo, iwe asubuhi ya tofauti kabisa.
Asubuhi ya leo iwe asubuhi ya tofauti kabisa. Asubuhi ya leo iwe asubuhi ya tofauti kabisa.
Asubuhi ya leo, iwe asubuhi ya tofauti kabisa.
Asubuhi ya leo iwe asubuhi ya tofauti kabisa.
Asubuhi ya leo, iwe asubuhi ya tofauti kabisa.
Iwe mabadiliko kwenye maisha yangu, iwe mabadiliko kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Iwe mabadiliko kwenye maisha yangu. Iwe mabadiliko kwenye maisha yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Nisikilize mtu wa Mungu, lazima ifikie kipindi tukatae hali ya ukawaida. Hatuwezi tukatenda kila siku katika hali ya mazoea. Mimi najua ni mafundi sana kukemea shetani toka. Kukemea shetani toka na kupigana kwenye maombi ya vita, kila mtu ni fundi wa namna hiyo na unapenda. Lakini nenda kaangalie mambo unayoyafanya, unafanya katika hali ya mazoea. Jamani, sikilizeni watu wa Mungu, nikazie macho yako. Maombi sio replacement ya ujinga. Nirudie niseme hivi, maombi sio mbadala wa ujinga. Hebu mwambie mwenzako, maombi sio mbadala wa ujinga. Yaani unajua kabisa vitu vyako haviko kwenye ubora, alafu unakuja kwenye prayers unataka Mungu ashuke kwenye ujinga. Unajijua kabisa we ni mvivu, alafu unataka kufanya replacement ya prayers kwenye ujinga. Haiwezekani. Tunaelewana watu wa Mungu? Yaani maombi hayawezi yakawa mbadala wa ujinga. Na moja ya wana maombi wengi, kuna ujinga mwingi kwenye vichwa vyao. Ni watu ambao vitu vingi wanavifanya kwa mazoea. Nenda kaangalia hata wanaokimbia kimbia kwenye maombi, mara si wako mtaa gani, wako mtaa gani. Nenda kaangalia ubora wao. Hebu mwambie mwenzako, angalia ubora wao. Kwenye kazi wanafanya ovyo ovyo style. Alafu unataka Mungu atelemke kwenye ovyo ovyo style. Eti watu wa Mungu, unajua kanisa kuna sehemu inakosea. Sikiliza mtu wa Mungu, Mungu huwa atelemkagi kwenye vitu vya ovyo, hatelemki. Hata uje hapa ukeshe kwenye maombi mpaka kesho kutwa asubuhi, Mungu hawezi kutelemka. Na tumeaminishwa hivyo hivyo, tumekutana na makuhani na wenyewe wana ujinga kichwani. Kataa roho ya mazoea. Hebu sema na kataa roho ya mazoea.
Kataa roho ya mazoea.
Hebu sema na kataa roho ya mazoea.
Nakataa roho ya mazoea.
Amen.
Amen.
Mgeukie mwenzio mwambie kataa roho ya mazoea. Mwambie maombi sio mbadala wa ujinga. Penye kazi piga kazi. Haleluya. Tamani kufanya vitu vyako kwa ubora. Yaani wewe umeng'ang'ana, nitatoka, nitatoka. Mimi kesho nitakuwa tajiri. Hebu mwangalie, tajiri anakuwaga kama wewe. Hebu muangalie tu, tajiri anakuwa kama wewe kwa hizo style. Alafu umekuja hapa, Mungu ndio atengeneze utajiri kwako. Mungu hawezi kutengeneza utajiri kwa mtu wa ovyo ovyo. Asubuhi ya leo badilika katika jina la Yesu. Hebu sema nakataa roho ya mazoea. Hebu sema nakataa.
Kataa.
Amen. Ni sawa sawa na mwanafunzi asomi alafu anashinda kwenye prayers kwamba Mungu aje kumfanyia mtihani. Mungu wetu hayuko hivyo. Kuna eneo ambalo ameliachia ni uwezo wako wewe, na kuna eneo ambalo uwezo wake yeye. Kuna vitu viko ndani yako lazima uvifanye vilivyo ndani yako. Yaani Mungu aje kukuinua huko kwa mlombo, akutembeze, akupeleke sokoni? Haiwezekani. Jamani, maombi sio mbadala wa ujinga. Hebu angalia huyu mtu hapa, kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4.
Mwanzo sura ya 4. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Tuanze mstari wa 4. Hebu sema, Habili naye akaleta wazao wake wa kwanza
Habili naye akaleta wazao wake wa kwanza kwa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
kwa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabari wala sadaka yake.
Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana.
Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana.
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini unaghadhibika na kwa nini uso wako unakunjamana?
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini unaghadhibika na kwa nini uso wako unakunjamana?
Mstari wa 7, kila mtu usome kwa pamoja. Hebu sema, kama ukitenda vyema.
Kama ukitenda vyema,
Turudie tena, sema kama ukitenda vyema
kama ukitenda vyema hutapata kibali.
hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde.
Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde.
Wakati nasoma, Roho Mtakatifu akinifundisha, nisikilize mtu wa Mungu. Mungu anamuuliza Kaini, hebu sogea hapa hapo, lakini wewe sio Kaini. Kama ukitenda vyema, unanielewa, hutapata kibali. Hili neno kama ukitenda vyema liko ndani ya Kaini au liko ndani ya Mungu? Ndani ya Kaini. Kwa hiyo Kaini alikuwa na uwezo wa kutenda vyema. Jambo hili Mungu amemwachia Kaini. Kama ukitenda vyema, unanielewa ninasema? Kwa hiyo jambo la kutenda vyema liko katika kila mtu. Ukiona unatenda ovyo ovyo, hii spirit ya Kaini imeanza kukuingia. Unanielewa ninasema? Kwa hiyo swala la kutenda vyema sio swala la prayers. Alafu Mungu hajamwambia kama ukiomba vyema, kama ukitenda vyema. Hebu nisaidie mwenzio hapo, mwambie hakusema kama ukiomba vyema, alisema kama ukitenda vyema. Ndio maana nimesema maombi sio mbadala wa ujinga. Yaani kuna level za ubora Mungu anajua ziko ndani yako. Yaani kuna level fulani za kutenda mambo katika kumfurahisha Mungu ziko ndani yako. Nilichogundua kwenye haya maandiko, kumbe Mungu wetu anapenda kufurahishwa. Nisikilize. Nilichogundua katika haya maandiko, kumbe Mungu wetu ukifanya biashara yako vizuri pale moyo wa Mungu unafurahi. Yaani ukiweka tu ile biashara yako katika ubora fulani, Mungu anafurahi. Anachosema hapa, anazungumza kuna ubora nilikuwa na uhitaji Kaini, na uko ndani ya uwezo wako. Uko wapi? Yaani kuna level fulani nilikuwa nazitamani nizione. Yaani ukatengeneza pale ka kitu fulani kakawa kwenye ubora, kumbe Mungu huwa anafurahi. Amen. Sasa wewe unafikiri unawafanyia wateja, kumbe Mungu wetu anapenda vitu vyenye ubora. Anamwambia Kaini, kama ukitenda vyema. Amen. Sijui kama tunaelewana. Hebu mwambie mwenzio, mwambie ndani yako kuna ubora.
Ndani yako kuna ubora.
Na Mungu anataka kila kitu ukitende kwa ubora. Yaani pale ofisini unatenda katika level za ubora. Mungu anafurahi kule mbinguni. Mbingu huwa inafurahi, inasema hakika hiki ni chombo changu, hakika huyu sio mtu wa kawaida. Hebu sema asubuhi ya leo ninabadilika, natoka kwenye ovyo ovyo naenda kwenye ubora kwa jina la Yesu.
Asubuhi ya leo ninabadilika, natoka kwenye ovyo ovyo naenda kwenye ubora kwa jina la Yesu.
Aya. Mwambie mwenzako Mungu anapenda ubora.
God loves quality.
Anafurahia ubora.
He rejoices quality.
Anatamani ubora.
He strives qualities.
Amen. Yaani ukija hapa ukaimba imba tu, ukatuimbia imbia tu, Mungu hataki. Tumeelewana?
Ukaliweka weka tu biashara lako limekaa pale mama kinyasa nyasa hivi. Mungu hataki hiyo mambo. Haleluya, haleluya. Mungu ni Mungu wa ubora. Mungu ni Mungu wa ubora. Nami naachilia asubuhi ya leo hiyo roho ya ubora iwe juu yako. Hiyo roho ya ubora iwe juu ya maisha yako.
Yes.
Hiyo roho ya ubora iwe juu ya elimu yako. Hiyo roho ya ubora iwe juu ya mashamba yako. Hebu sema amen.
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 Tunatembea kwenye viwango dhaifu, Mungu hataki. Anasema kama ukitenda vyema. Tunaelewana? Umeweka pale ile biashara lako limekaa kaa tu. Tunaelewana watu wa Mungu? Mungu hawezi kushuka. Mungu hashukagi kwenye vitu vya ovyo. Amen. Umetengeneza pale, hata we mwenyewe kuingia kwenye biashara yako unaona aibu. Tunaelewana? Ndio anachomwambia Kaini. Kwa hiyo Mungu anasema, Kaini, ulichoniletea mimi sijafurahishwa. Anasema ulichoniletea sijafurahishwa. Ndio umeniletea nini hiki? Hiki ulichoniletea sijafurahishwa. Hiki ulichoniletea huwa sipokeagi. Hiki ulichoniletea sio level zangu. Hiki ulichoniletea mimi huwa sikubaliani. Hayayayaya. Nasema hiki ulichoniletea sio level yangu. Hebu mwambie mwenzako hiki ulicholeta kwa Mungu.
What you have brought to God.
Mungu hapokeagi vitu vya namna hiyo.
God doesn't receive things like that.
Hata kwenye sadaka zenu tu. Ni kipimo gani kinakwambia hiyo sadaka yako ameikubali Mungu? Kila mtu ajipime hapa. Hizo sadaka zenu za chenchi chenchi. Umetokea uliacha jana sokoni. Alafu unaniambia unamtumikia Mungu. Mungu gani? Alafu wewe eti unataka kuwa milionea. Alafu kwa Mungu wako umetoka kichenchi uliacha jana. Yaani hata hujakiombea. Yaani hakikuwa kwenye budget, kimekutana tu na mfuko kwa bahati mbaya. Mungu wetu ni Mungu wa ubora. Maandiko yanasema chochote ufanyacho, iwe kwa neno au kwa tendo, yote mfanye katika nini? Katika Bwana. Anamwambia Kaini, kama ukitenda vyema, nenda kajiangalie. Unapokuja asubuhi una maandalizi hata ya sadaka unayoleta. Unafikiri unamletea Pastor Alex? Kuna viwango fulani vinapotea kwenye maisha yako kwa sababu wewe sio mtu wa ubora. Kuanzia sadaka, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, wewe sio mtu wa ubora. Wewe sio mtu wa ubora. Hebu muangalie mwenzio kwa taratibu, mwambie wewe sio mtu wa ubora. Ukitaka kujua ni wa ubora au sio ubora, muulize, mwambie sadaka yako uliyokuja nayo leo umekujaje nayo hapa? Alafu wewe ndio unataka Mungu akupe milioni wewe. Ndio maana nimesema prayers sio replacement ya ujinga. Yaani wewe uende kule ungalimited ubakize ka 2,000 ndio umekuja hapa unanyenyekea eti mbele za Mungu. Alafu Mungu nipe milioni 100 niwe mfanyabiashara mkubwa. Mungu hawezi kukupa. Tumeelewana? Hii hata mkikaa kimya, haleluya. Hii shauri yako, haleluya. Bwana nataka ubora, Bwana nataka ubora, Bwana nataka ubadilike, Bwana nataka ubadilike. Lazima tutoke kwenye roho ya mazoea. Hebu sema naikataa roho ya mazoea.
Roho ya mazoea.
Amen.
Amen.
Na watu wengine ni aibu kabisa. Haiko ndani ya uwezo wako. Kuiandaa tu sadaka haiko ndani ya uwezo wako. Mungu anamwambia Kaini, kuandaa sadaka ilikuwa ndani ya uwezo wako. Hiki ulichoniletea ni nini? Umewahi kupima wewe hiyo sadaka unayoleta Mungu ameitakabali? Umewahi kupima? Mazoea. Na kama unaenda kwa Mungu kwa mazoea, uwe na uhakika vitu vyako ni vya mazoea. Umekaa hapa mnaimba imba tu, mnaimba imba tu kwa sababu tu mnajua kuimba, kwa hiyo mnaimba imba vitu vya ovyo ovyo tu vimekaa hapa. Nani aseme? Nani aseme? Nani aseme? Jiandaje unavyokuja? Kama Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka. Leo nikisimama pale kwenye kuimba, hakika yake Mungu uliye juu, watu wakaguswe, watu wakaokoke, watu wakakutane na wewe. Umetoka tu kwenu huko, umetoka tena umekorofishana na wenzako kurupu, umeingia hapa mbele, umeanza hapa mbele, umeanza hapa mbele. Hatuna muda wa kuangalia vitu vya ovyo, tunataka vitu vyenye ubora. Ndio Mungu wetu yuko hapo. Hebu mwambie mwenzako, vitu vya ovyo hapana.
Hapana.
Kataa katika jina la Yesu. Kwani hujawahi kuona hata kwenye kwaya hapa mtu katokea tu kule spidi, hata hajaomba, yuko hapa. Mwenyekiti, mnafanya nini? Hii ni ibada. Heshima ya Mungu iko wapi? Heshima ya Mungu iko wapi? Yaani kama mtu hawezi kumheshimu Mungu yeye peke yake, Mungu hawezi kukuheshimu. Amen. Aliyekwambia Mungu ni wa hivyo, mwangalie anachomuuliza Kaini. Kama ukitenda vyema, hii iko ndani ya uwezo wako, maana yake ulikuwa unaweza kutenda vyema. Angalia ulichofanya. Mungu anakataa. Nenda kaangalie. Maandiko yanasema yule jamaa mmoja, yule mfalme akaondoka, akawapa talanta. Alipowapa talanta hakuambia za nini. Kasome vizuri, hakuambia za nini. Akawapa huyu mmoja, huyu mbili, huyu tano. Alafu akaondoka zake. Alipoondoka akarudi. Ukitaka kujua kuna watu ovyo ovyo style ndio maisha yao. Yule mmoja akachukua ile moja, akaifukia chini kwa sababu hakuambiwa ya nini. Akamtunzia. Hebu sema akamtunzia. Hebu sema akamtunzia.
Akamtunzia.
Mwambie kuna maroho ya kutunzia yako hapa.
Kuna maroho ya kutunzia yako.
Unanielewa ninasema? Yule bwana alipokuja akauliza, akasema ehe, niambieni mlifanyaje? Yule mwenye tano akamwambia zile tano ulizonipa. Akasema nimezalisha, ninazo 10 mkononi. Akamwambia ehe, na wewe mwenye mbili? Akasema zile mbili ulizonipa nilizalisha, nina 4 ziko hapa. Akamfuata yule mwenye moja, akamwambia na wewe mwenye moja? Akasema niliujua moyo wako, wewe ni mtu mbaya sana, nikaifukia chini, nimekutunzia. Kamata talanta yako iko hapa. Maandiko yanasema akamwambia yule mwenye tano, hakika wewe ni mtumwa mwema, nyang'anya hii ya huyu mmoja, mpe mwenye tano akae nazo pale, halafu kamata huyu, weka panga kwenye shingo yake, chinjilia mbali, tupa kule. Mungu wetu ni Mungu wa ubora. Mungu wetu ni Mungu wa ubora. Baba anatamani vitu bora. Baba anatamani vitu vionekane. Baba sio baba wa mazoea. Baba ni baba wa level za juu. Baba sio wa kawaida. Ayayayayaya. Baba oh ya katamasha, oh ya patari ya kamcha. Baba sio baba wa kawaida, ni baba wa ubora. Hebu mgeukie mwenzio mwambie, akamwambia yule mwenye tano, wewe ni mtumwa bora. Wewe ni mtumwa bora. Kamata yule mwenye moja, mpe mwenye 10 huyu. Alafu yule aliyenitunzia kamata, weka kule kwenye shimo. Maana watu wasiozaa kazi yao kaa kwenye shimo kule. Amen. Kuna watu hapa mnateseka kwa sababu sio watu wa ubora. Amen. Ni kweli ni wana maombi wazuri, lakini sio watu wa ubora. Amen. Hebu mwambie mwenzako, ni kweli wewe ni mwana maombi mzuri. Yaani unafunga maombi, lakini wewe sio mtu wa ubora. Sio mtu wa ubora. Aliyekwambia Mungu huwa anatembea huko ni nani? Mimi kuna ibada huwa naziangalia. Alafu huwa nasema, yani hata Mungu mwenyewe akiangalia hawezi kuhudhuria. Hawezi kuhudhuria. Haya, muulize mwenzio, mwambie wewe ni mtu wa ubora. Muulize tu. Muulize kuanzia kwenye sadaka. Sijaja kuomba sadaka ya mtu hapa. Tukubaliane. Sijaja kuomba sadaka ya mtu. Mimi nakuambia ili upone. Maana wengi mnapenda kupakwa mafuta. Lakini Roho wa Bwana ananiambia ni kwa Mungu wetu ni Mungu wa ubora. Usipotenda vyema hana muda na wewe. Na wengi sana wanateseka leo kwa sababu vitu vyao vingi sio vya ubora. Unapokaa mbele za Mungu, anza kujijua wewe ni mtu wa Mungu. Tenda mambo yako kwa ubora. Tunaelewana? Hebu mwambie mwenzio, tenda mambo yako kwa ubora. Tumeelewana watu wa Mungu? Haleluya. Haleluya. Mama Lea, maombi sio mbadala wa ujinga. Yaani wewe umefanya maujinga ujinga yako huko. Umefanya maujinga ujinga yako huko, alafu umekuja eti nimefunga siku 3. Bwana, niletee wateja, wateja wangalanalo, wateja sio wapi, wateja sio wapi. Mungu akiteremka akiangalia unakomwambia aje hapo, Mungu hawezi kushuka. Tumeelewana? Haleluya. Nasema tumeelewana. Hebu kataa katika jina la Yesu. Hebu sema asubuhi ya leo, ninahama kutoka kwenye viwango dhaifu, ninaenda kwenye viwango vilivyo bora.
Asubuhi ya leo ninahama kutoka kwenye viwango dhaifu, ninaenda kwenye viwango vilivyo Asubuhi ya leo ninakataa, ninakataa vya ovyo ovyo, ninakataa ya ukawaida, naikataa kwenye kazi, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye familia, kwenye ibada, nakataa hali ya ukawaida, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu.
Hebu sema asubuhi ya leo, ninakataa, ninakataa vitu vya ovyo ovyo, ninakataa hali ya ukawaida, naikataa kwenye kazi, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye familia, kwenye ibada, nakataa hali ya nakataa, nakataa kwa jina la Yesu. Ee Mungu, naomba unisaidie, naomba uniwezeshe asubuhi ya leo.
Ee Mungu, naomba uniwezeshe asubuhi ya leo.
Ninaikataa hiyo level ya kawaida, hiyo hali ya kawaida, hiyo hali ya kawaida, naikataa, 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 naikataa.
Ninaikataa hiyo lebo ya kawaida, hiyo hali ya kawaida, hiyo hali ya kawaida, naikataa, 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 naikataa.
Achia maisha yangu, achia, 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 achia roho ya mazoea, achia maisha yangu, achia.
Achia maisha yangu, achia, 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 achia roho ya mazoea, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Hebu omba sasa, omba mahali ulipo.
Roho ya mazoea, achia maisha yangu, achia ibada yangu, achia ibada, achia ibada yangu, achia ibada yangu, achia ibada yangu, achia ibada yangu, achia ibada, achia ibada yangu, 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 achia ibada yangu.
Korapo shakata, koraporika, yakamashaka, yakaderiabaya, yakafakata, ripapa, yakamazaya, yakaporia shaka, oriateria, oriabikanda, oriasaitakanda, yamama, oriafaita maza, rikapashaka, ritamazaya, ropo, ropo, oriabakanda raba, rikamazaita, rikamamashaka, rikamataria, kwa jina la Yesu.
Karabasata repatande ezwatalabako rapatalaba rebosatai.
In the mighty name of Jesus. Leo nataka niombe special prayers. Maandiko yanasema mfalme aliiona roho ya ubora. Aliiona roho ya ubora kwa Daniel. Na mimi nataka niombe leo roho ya ubora iingie ndani yako. Kristiani wengi ni wavivu sana. Kristiani wengi wanapenda kufanya mambo ya kawaida. Lakini leo tutatoka mahali hapa na roho ya ubora iwe ndani yako. Nini tofauti yako na wafanyakazi wengine ofisini? Mbona umekuja Morning Glory na uko kama wao? Mbona umekuja kwenye Morning Glory na unafanya biashara kama wao? Mbona umekuja kwenye Morning Glory halafu mtu wa kawaida? Hatuwezi kuingia kwenye ibada ya Mungu aliye hai tukawa watu wa kawaida. Tunakataa katika jina la Yesu. Lazima niwe mtu wa ubora. Maandiko mnasema Bwana akaiona roho ya ubora ndani, mfalme akaiona roho ya ubora ndani ya Daniel. Na mimi nataka niombe juu yako leo. Nyanyua mikono yako juu katika utulivu sana. Holy Spirit yuko mahali hapa. Mbona familia yako ni ya kawaida? Mbona haina tofauti na nyumba ya pili? Na wewe nyumba ya pili unasema wale ni wachawi. Mbona kwenye level hata ya elimu wamekuzidi watoto wako? Koraboshaka yaka hatari yakanta yama sikandari ya bakanta robo sima ribo fighter kanta yaka mashaka rebo sika mashaya ribo fighter rabasi roko poshaka. Hiyo roho ya ubora ingie ndani yako, ingie ndani ya maisha yako, ingie asubuhi ya leo, ingie ndani ya maisha yako. Karabo shaka, katika kila unachokitenda, kila kitu kikabadilike, kila kitu kikabadilike, kila kitu kikabadilike, kila kitu kikabadilike, kila kitu kikabadilike. Yakamashaka yandarabori posia yakamashaya yakatoria bafaya oria kandarabasika oria mama shaka rakapasakataya rakadoria bakanda riboshakataya ribotoria bakanta yakamandoria basaya oria bababari pashaka oria kandarabasia oria makandarabo ribobobo faya ribokandarabateria rimamandaria bakanda rimosaka rimobakaya rimosheketeya rimoteria bakanda aria kamajaya oria bafaka oria batoria bakanda raba rimonderia bakanda rimoshikataya rimoshakataya oria kanda rabandaria oria batoria kanda robo shaka robo teria robo saika bakanda korobo shika korobo teria bakanda rabosika in the mighty name of Jesus. Kuna watu ilibidi wao wamevuka mbali sana, wako mahali hapa asubuhi ya leo, lakini kilichofunga kufika kwako mbali ni kutokutenda vyema kwenye unachofanya. Bwana akamwambia kama ukitenda vyema, akasema usipotenda vyema, anasema dhambi iko kwenye mlango, inakuvizia, inasubiri chochote ambacho unatenda chini ya ubora. Dhambi ipo inasubiri. Dhambi huwa inakaa sehemu isiyo na ubora.
Dhambi huwa inakaa sehemu isiyo na ubora. Yakamashaka, yakateria bashaka, yakaraba, yakanemeshaka, oriafaita mazaya. Akamwambia dhambi ipo inakuotea. Usipotenda vyema, usipotenda kwa ubora, koraboshaka. Kumbe kuna nyakati tumetenda chini ya viwango na dhambi imekaa pale, inakusubiri pale, imetulia pale. Koraboshaka, yakamasaya, yakanamashia, korobosi, yakamafaya, yamandari ya musiki, korobosheketa. Nafsi yangu, nafsi yangu, koroboshika, nafsi yangu yaona kiu, nafsi yangu, nafsi yangu yaona kiu.
Nafsi
Nimekata tamaa, nimechoka.
ya kutamani,
Nafsi yangu inakutamani Bwana, kama sadaka yako. Hatutatembea kawaida, hatutaenda kawaida, watu wa Mungu, hatutakaa kawaida.
roho yaona kiu
Lazima tukatae kawaida.
kama ayala atamanivyo maji ya mto.
Koroboshika. Njoo tuna sadaka yako. Njoo tuna sadaka yako. Njoo tuna sadaka yako.
Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Nenda tuna sadaka yako. Mwambie Bwana.
Zatane, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, o nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu kama ayala atafutavyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Mwambie Bwana Yesu, nafsi yangu,
Nafsi yangu ya kutamani,
mwambie roho ya mahali ulipo, mwambie Bwana, paza sauti yako kama ayala, kama ayala atafutavyo maji.
roho yangu yaona kiu kama ayala tafutavyo maji ya mto.
Bwana,
Baba, nafsi yangu ya kutamani,
oh, kanisa la Bwana nijaze
Hakika wewe ni Mungu.
nijaze
Nafsi yangu inakutamani,
Bwana,
Roho Mtakatifu,
nafsi yangu inakuja mikononi mwako. Baba, tazama, amesema ya kwamba Bwana,
niweke,
niweke
kama ukitenda vyema sitokufanyia kibali.
niweke, niweke Bwana, nijaze, nijaze,
Ikiwa Baba Mtakatifu Mwenyezi yote tunaweza kupata kibali mahali pa machoni pako kwa ajili ya neno hili na kwa ajili ya sadaka hizi, Bwana wetu Yesu Kristo, ninakusihi mfalme wa ajabu, ili nafsi zetu zinapokutamani nasi tutamani kutenda vyema, na tunapotamani kutenda vyema tukapata kibali mahali pa machoni pako, tukapata kibali kwenye kiti chako cha enzi, tukapata kibali kwenye ufalme wako wa mbinguni.
niweke karibu nawe. Satalabae ezatalabaniela retalabakotelebesatalabade. Bwana, Bwana, Bwana,
Na zaidi ya yote, mfalme wa ajabu, tazama asubuhi ya leo nafsi zetu zinatamani kutenda vyema, nafsi zetu zinatamani kutenda vyema, ili tukapate kibali mahali pa machoni pako, tukapate kibali kwenye kiti chako cha rehema, tukapate kibali kwenye kiti chako cha enzi. Ufalme wako ukashuke katikati ya maisha yetu, shuka katikati ya watu waliokutolea sadaka hizi, ili wapate kibali mahali pa machoni pako, nafsi zao zikapate kibali pa machoni pako, kwa jina lako lipitalo majina yote, ukamwinulia kila mmoja, ukainue ofisi zao, ukainua biashara zao, ukalinda familia zao, ukalinda mapenzi yao ndani yao. Hakika wewe unaweza, unatosha kila hatua moja ni nyingine, na zaidi ya yote katika sadaka hizi sasa Kibali mikononi mwako na machoni pako, wapate kibali mahali popote walipotoa. Mungu wabariki na kuwatakasa kwa damu ya thamani. Asante Yesu Kristo, katika haya ninaomba nikiamini nikishukuru ni katika jina Yesu, amen. Basi pokeeni baraka. Abarikini Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi karibuni kwenye maombi hapa, maombi binafsi. Basi wengine wanayowahi kazi na biashara, amani ya Bwana iambatane pamoja nanyi.
I love you, Yesu tolebebe. Nijaze Roho Mtakatifu, Bwana niweke karibu nawe, unijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe. Mwambie Bwana, nijaze, nijaze Bwana,
Nijaze Roho Mtakatifu,
niweke
niweke
karibu, karibu,
karibu nawe,
nijaze, nijaze,
nijaze Roho Mtakatifu,
In the mighty name of Jesus.
niweke
niweke
Bwana Yesu.
karibu nawe,
Mwambie tena Bwana, nijaze
nijaze
Roho, Roho,
Roho Mtakatifu,
Fungua kila kitu.
niweke karibu na wewe
Fungua kila kitu.
niweke
Bwana, Bwana,
karibu nawe,
oh Yesu,
Fungua kila kitu.
nirejeshe furaha ya wokovu Baba, nafsi
nafsi
Fungua kila kitu.
yangu ya kutamani,
ya kutamani, nirejeshe Bwana Yesu,
nirejeshe
Fungua kila kitu Bwana.
furaha ya wokovu
ya wokovu,
Fungua kila kitu Bwana.
Baba, nafsi yangu ya kutamani.
nafsi ya kutamani,
Fungua kila kitu Bwana.
ni wewe tu, oh Bwana, ni wewe tu,
Kutana na mtu huyu. Kutana na maisha yake. Kutana na biashara yake. Kutana na kazi yake.
ni wewe tu, oh Bwana, ni wewe tu,
Kutana na kila kitu. In the mighty name of Jesus.
ni wewe tu, oh Bwana, ni wewe tu,
In the mighty name of Jesus. Koraboshaka.
ni wewe tu, oh Bwana, ni wewe tu,
Yaboshaka. In the mighty name of Jesus.
ni wewe tu, oh Bwana, ni wewe
Haitakuwa kawaida. Haitakuwa mazoea. Kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus.
ni wewe tu, oh Bwana, ni wewe tu,
Nimetangaza katika ulimwengu wa roho. Ukajibiwe. Ukajibiwe kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus Christ.
ni wewe tu, Elohim, ni wewe tu.
Amen. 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 Bwana amekufungua. Bwana amekufungua.